Hii ni Starz Media, tunakuletea ukitakacho.
Kuna uwezekano mkubwa kwamba Diamond pengine amefanya ngoma na Chris_Brown pamoja na Drake.
Yep.
Hawa ni wasanii wakubwa sana duniani. Drake na Chris, unaelewa nguvu zao na nini na maajabu ambayo wameyafanya na bado mengine ambayo wanaendelea kuyafanya kwenye muziki duniani, au vipi?
Mm.
Sasa hii ni kutokana na kile ambacho Lil Ommy amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na kilichotokea ni kwamba aliposti moja ya picha ambazo zilipigwa kwenye show yao ile ya Big Sunday Live, show mpya ambayo iko Wasafi na of course inafanyika siku ya Jumapili hopefully, kwa sababu wanaita Big Sunday Live na umeshaona show ya kwanza imekwisha fanyika.
Yeah.
Sasa Lil Ommy aliweka moja ya picha ambazo zilipigwa kwenye show hii, alafu akaandika, oya wanangu, eti zimebaki siku ngapi kufikia Jumapili? Kufika Jumapili, nani ungependa ashuke kwenye mjukwaa huu wa Big Sunday Live? Na miongoni mwa watu ambao walikuja comment hapa ni Diamond, ambaye yeye aliandika tu tambwe, unaona eh? Na baada ya Diamond kuandika hivyo, Lil Ommy akamjibu Diamond, itabidi ushuke kwenye huu stage kulipua na lile goma lako na Drake au lile la Chris_Brown. So Ommy anasema kwamba anamkaribisha Diamond kwenye stage ya Big Sunday Live na pengine aje acheze ama atumbuize moja ya nyimbo ambazo moja ya wimbo ambao amemshirikisha Drake na mwingine Chris_Brown.
Mm. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba tayari ngoma zipo.
Yep.
Umeona hizo kolabo kubwa kabisa, ni wakati tu wa kuzitoa. Ni taarifa mpya, naamini hata mashabiki wa Chibu hii ni taarifa njema kwao.
Yeah, of course naamini mpaka Lil Ommy naye kuandika hivi inawezekana kweli kwamba zishafanyika hizi kazi, that's why hata yeye amekuja kuitoa hii mtandaoni, kama of course ilikuwa haifahamiki au vipi?
Yeah. Anaelewa, yeah. Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo akaja kumjibu Diamond hapo kumwambia tu kama anaweza kuja kwenye stage hii ya Big Sunday Live, basi aje atumbuize moja ya hizo ngoma, moja akiwa amemshirikisha Drake na wimbo mwingine ni Chris_Brown.
Mm. Chris Breezy. Mm.
Sasa kwa kama ni kweli itakuwa amefanikiwa ama amefanikiwa kufanya kazi, kwa maana ya Diamond itakuwa amefanikiwa kufanya kazi na wasanii hawa wawili. Hawa ni wasanii ambao Drake kwangu mimi nasema ni best rapper of all time.
Mm.
Ni rapper bora wa muda wote kwa sababu ameprove hilo kwenye kila kazi ambazo anazitoa, tunaona zinafika mbali na impact yake imekuwa ni kubwa sana. The same as Chris_Brown, kwangu mimi huwaga namuweka ni mwanamuziki bora wa muda wote kutokana na kwamba sio tu ana uwezo wa kutengeneza yeye mwenyewe hit back to back, lakini umeona maajabu yake anavyoshirikishwa kwenye kazi na wasanii wengine mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwangu mimi ukinitajia haraka haraka duniani, ni nani ambaye unataka umweke kwenye chorus?
Mm.
It's either kama ni ya ngoma fulani ya rapper fulani ama msanii yoyote yule, alafu mtu wa kukaa kwenye chorus, basi Chris_Brown ni chaguo langu namba moja.
Ni kweli.
Kibongo bongo ningekwambia Jinako, lakini kidunia nitamweka Chris_Brown.
Mm.
So unaelewa kwamba uzito wa watu hawa sio mdogo na kuwapata sio jambo rahisi kama unavyofikiria.
Yeah, lazima ufanye kazi, umeona, lakini naamini kwa ukubwa ambao Diamond yupo nao, nje pia ipo na connection kubwa sana ya watu wengi, kwa hiyo nafikiri kwake yeye akipambana inawezekana kuzipata.
Yeah.
Yeah.
Sasa unafahamu Drake ameshawahi kufanya kazi na wasanii wa hapa Afrika, na miongoni mwa wasanii hao ni Nika. Huyu ni star kutoka nchini Nigeria, na ni muda kidogo alifanya hii kazi, ingawa haikuwa kazi ya kushirikishana moja kwa moja, lakini kilichotokea ni kwamba Drake alisample wimbo wa, I mean beat ya Nika, ya wimbo wake ambao ulikuwa unaitwa Heartbreak. Huu ni wimbo wa Nika, na Drake akaisample beat ya wimbo huu akaenda kutumia kwenye wimbo wake ambao unaitwa I'm Ready For You. Na ukisikiliza wimbo huu wa Drake I'm Ready For You, kwenye chorus pale kuna sauti nyuma za Nika zinasikika kama back vocal fulani hivi ambazo alizichukua nazo, au sio?
Mm. Yeah.
So huyo ni miongoni mwa wasanii ambao pengine Drake amewahi kuwashirikisha kutokana na kwamba alitumia kazi yake, au sio?
Yeah.
Lakini ukiachana na hapo kuna Burna Boy ambaye huyu zilikuja tu ni tetesi, na Burna Boy ameshawahi kuzungumza hilo kwamba walikutana na Drake London na nini, na anasema kuna nyimbo 5 ambazo walirekodi, ingawa hakuna wimbo wowote ambao umeshatoka tayari, unaona.
Yeah.
Na kukasemekana kwamba inaonekana Drake kafuta, I mean kamuondoa Burna Boy kwenye kazi ambazo wamefanya na vitu vingine vingi sana. Of course ni story ambazo zilikuwa zipo na zinaendelea, na kama kazi zipo basi na mimi siku zinaweza zikatoka, lakini so far miongoni mwa watu ambao tulipata taarifa wameshafanya kazi na Drake ni Burna Boy, au vipi?
Inawezekana. Yeah. Yeah, yep.
Yeah, star mwingine kutokea Afrika ambaye ameshafanya kazi na Drake ni Tekno. Kama unakumbuka Disemba mwaka 2017 Drake aliweka video kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha Tekno akiwa studio anagonga mdundo kwa ajili yake, lakini mwisho wa siku ngoma ilikuja kutoka mwaka jana, kwa maana mwaka 2019, na ngoma hii ni ya Swae Lee yule wa Rae Sremmurd akiwa amemshirikisha Drake.
Techno.
So wimbo haukuwa wa Drake moja kwa moja, ni wimbo wa Swae Lee ambao unaitwa Won't Be Late na Drake ameshirikishwa humu ndani.
Okay.
Beat imekuwa produced by Tekno. So huyu ni msanii mwingine ambaye kidogo alipata nafasi ya kufanya kazi na Drake. Na msanii mwingine ambaye of course hii ilikuwa ni major collab moja kubwa sana, Wizkid. Unakumbuka alifanya ule wimbo wake wa kwanza, alishirikishwa na Drake kwenye One Dance. Watu wakaongea sana kwa sababu ukisikiliza vocal za Wizkid kwenye wimbo wa One Dance unaona kama kuna uchakachuaji fulani ulifanyika.
Yeah, okay.
Yeah, watu wengi wakasema kwamba kama Drake kamfanyia sio sawa Wizkid, vocals zimesikika kama hazina quality, kama aliminyaminya na nini, unaelewa vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Yeah, lakini mwisho wa siku akaja tena kukutana kwenye Come Closer, bonge moja la wimbo, Wizkid akiwa amemshirikisha Drake, na wote mnafahamu Come Closer ilikuwa ni hit.
Bonge moja la ngoma.
Yeah, ilifanya vizuri sana na of course ni miongoni mwa nyimbo kali sana kutoka kwa Wizkid.
Yeah.
Lakini Chris_Brown yeye tunafahamu ameshafanya kazi na wasanii kadhaa. So far Wizkid alishafanya naye kazi kwenye wimbo ambao unaitwa African Bad Girl, bonge moja la verse ambayo Chris_Brown amepiga na ile ngoma unaelewa ni kali sana.
Yeah, tayari. Yeah.
Yeah, na amefanya kazi vile vile na Davido kutoka nchini Nigeria kwenye ngoma ambayo inaitwa Blow My Mind, bonge moja la joint vile vile.
Yeah. So ukiangalia utaona kabisa Chris_Brown tayari ameshafanya kazi na wasanii kutokea Afrika, lakini pia Drake ni miongoni mwa wasanii ambao pia wamefanya kazi na wasanii kutokea Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo sijashangaa kusikia kuna collabo ambayo ipo kati ya Diamond na Drake, lakini pia na Diamond pamoja na nani Chris_Brown. Umeona? Kwa hiyo
Lakini mbali na hapo ni wasanii wachache sana ambao wamebahatika kufanya naye kazi.
yeah, of course sio wengi.
Yeah. Kufanya nao kazi, yeah.
Yeah, lazima kidogo, unajua sio wasanii wadogo. Yeah, ni wasanii wazito. Kwa hiyo lazima hata wewe msanii ambaye ungependa collab na wasanii hawa uwe na unajiweza. Umeona fan base kubwa, unafanya mziki mzuri, umeona una connection kubwa za kutosha. Lakini kwa Chibu tunaona ni amefanya na kazi na wasanii wengi kutokea Marekani.
Yeah.
Umeona Ne-Yo, Rick Ross, umeona Omarion, lakini pia Jamaica piga na kina Morgan, umeona.
Ne-Yo, Marion, yeah. Morgan Heritage.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari ana collab kama 4 au 5 hivi kubwa, umeona, nje ya Afrika. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni kwenye list yake zinaongezeka kwa ni collab nyingine kubwa ambazo pengine amezifanya.
Yeah.
Kwa hiyo na ukiona kabisa mashabiki wake wanatamani kusikia collab nyingine ambazo pengine Diamond amefanya na wasanii kutoka Marekani.
Yeah.
So nafikiri hii itakuwa ni taarifa nzuri. Naam sana kusikia collab ya Drake na Mondi.
Trust me, wote hawa ni wasanii wakali kwa maana ya Drake lakini Chris_Brown.
Yeah. Na Chris_Brown.
Kwa hiyo kolabo yoyote ambayo itatoka hapo, elewa kwamba itakuwa ni balaa, yani ni kali kubwa kuliko wanasema, au sio?
Yeah.
Kama kweli zimefanikiwa kufanyika, nadhani itakuwa ni historia nyingine, na Diamond anakuwa ameweza kuifanya vile vitu ambavyo pengine ni Wizkid peke yake ameweza kuwakutanisha wote wawili, kwa maana Drake na Chris kafanya nao kazi wote wawili.
Kwa sababu yeah.
Kwa hiyo Diamond naye anakuwa ni mtu ambaye pengine atakuwa ameweza kufanya kitu kama hicho, na unaelewa ni expensive sana kuwapata watu kama hawa.
Sio kitu kidogo.
Ni jambo ambalo sio kila mtu anaweza akafanikiwa. Ingekuwa hivyo basi watu wote wangekuwa wameshawashirikisha Afrika, unaelewa? Kwa sababu siamini kama kuna msanii hatamani kufanya kazi na Chris_Brown.
Hakuna.
Siamini kama kuna msanii hatamani kufanya kazi na Drake. Drake tu kuna wasanii wengine Marekani wanatamani kufanya naye kazi na pengine ikawa inashindikana, sio?
Yeah.
So kwa Diamond kama ni kweli atakuwa amepata bahati ya kupiga kazi ama amini kufanya ngoma na watu hawa, trust me itakuwa ni another level. Na of course mimi mwenyewe nina hamu kubwa ya kusikia kama haya ambayo Lil Ommy ameandika ni ya kweli. Nina hamu sana ya kuyasikia, nione nini ambacho kimefanyika, na binafsi unaweza ukaelewa kile ambacho kitaenda kutokea baada ya hapo.
Unajua uzuri wa Diamond ni kwamba kwenye kolabo sio mtu wa Wa kuharibu. Umeona, tumeshuhudia nyimbo nyingi ambazo amefanya na wasanii ambazo ameshirikishwa, lakini pia ambazo ameshirikisha watu. Inapotokea swala la kolabo huwaga anapania, na unaona kabisa hizi ni kolabo kubwa ambazo naamini duniani watu wengi watafuatilia. Kwa hiyo mtu kama yeye lazima kama ni kujipanga ajipange, kama ni kuua lazima auwe sana, kwa sababu itakuwa ni ngoma kubwa na watu wengi wataitazama. So sitegemei kama itakuwa amefanya vibaya humo ndani, hajatuangusha kwa 100% kabisa.
Yeah, anasema Diamond never disappoint.
Hawezi fanya kitu kama hicho.
Yeah. Anyway, tuambie una mtazamo gani, unategemea nini kwenye hii kolabo ama hizi kolabo ambazo Lil Ommy amezitaja? Diamond featuring Drake, Diamond featuring Chris_Brown. Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Hii ni Starz Media.